Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote kamilifu na njema anastahiki Rabbul Izzati wal Jalal. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliuumba wakati na akafadhilisha baadhi ya nyakati kuliko zingine. Hizi nyakati zilizokuwa bora, nyakati ambazo alizifadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala, nyakati ambazo amezitukuza Rabbul Izzati wal Jalal, ndani yake kuna huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, ili waweze kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ibada tofauti tofauti, kwa kuzidisha ibada zile ambazo walikuwa wakizitekeleza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili wapate thawabu nyingi, wapate fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile waweze kujiandaa kwa ajili ya umauti, na waweze kujiandaa siku hiyo ya mwisho, siku ambayo watakayorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min mawasimil khairi wat ta'ah, na katika nyakati misimu ya kheri na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Rajab alladhi nahnu fihi al'an, ni mwezi wa Rajab ambao ndani yake tupo kwa sasa, tumo ndani ya mwezi wa Rajab. Tutambue ya kwamba mwezi wa Rajab ni katika nyakati ambazo alizitukuza Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika miezi ambayo aliifadhilisha Rabbul Izzati wal Jalal. Huwa ahadul ashhuril hurum, hakika huyu mwezi wa Rajab ni moja katika miezi mitukufu ambayo aliitukuza Rabbul Izzati wal Jalal aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Miezi 12 anaitaja Rabbul Izzati wal Jalal fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Tayari hilo limehukumiwa na limeandikwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia alipoumba mbingu na ardhi. Tayari Allah ameshahukumu na kuandika ya kwamba kuna miezi 12 kwenye mwaka mzima. Rabbul Izzati wal Jalal akasema, minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna minne ambayo ni mitukufu ambayo aliitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, hakika hiyo ndiyo dini ambayo iliyokuwa sawasawa, hiyo ndiyo njia ambayo iliyokuwa vizuri na imekaa sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo ambayo aliitukuza Rabbul Izzati wal Jalal. Na pia vile vile tuitazame hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, hadithi kutoka kwa Abi Bakrata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama qal, alisema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, as-sanatu 12 shahran, mwaka ni miezi 12. Idadi ya miezi ambayo inapatikana katika mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna minne ambayo ni mitukufu ameitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema thalathun mutawaliyatun, kuna miezi mitatu ambayo inafuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharramu. Mtume akaitaja miezi mitatu ambayo inafuatana, akautaja mwezi wa Dhulqa'da, akautaja mwezi wa Dhulhijja pamoja na mwezi wa Muharramu, ambayo miezi hii inafuatana. Mwezi wa Dhulqa'da mwezi wa 11, mwezi wa Dhulhijja mwezi wa 12, mwezi wa Muharramu ambao ni mwezi wa kwanza. Hii Mtume anaitaja ya kwamba ni miezi mitukufu ambayo inafuatana, ni miezi mitukufu ambayo inafuatana. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema mwezi mwingine ambao upo mbali kidogo na hii ambayo inayofuatana, akasema wa Rajabu Mudara alladhi baina Jumada wa Sha'ban, akasema na Rajab ambayo iliyopo baina ya Jumada pamoja na Sha'ban, ambayo iko baina ya mwezi wa 6 na mwezi wa 8 ambao ni mwezi wa 7, mwezi wa Rajab. Hii ndiyo miezi minne mitukufu ambayo aliitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ni miezi mitukufu ambayo Rabbul Izzati wal Jalal aliweza kuifadhilisha kwa waja wake.
Ili waweze kupata ziada ya ujira katika yale ambayo walikuwa wakiyafanya katika mema kama wanavyotekeleza katika miezi mingine, waweze kupata thawabu zilizokuwa nyingi, waweze kupata ukaribu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad summiyat hadhihi al-ashhuru huruman liamrayni, hakika hii miezi minne imeitwa kuwa ni miezi ambayo ni mitukufu kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, litahrimi alqitali fiha illa an yabda aladu, kwa sababu vita iliharamishwa katika miezi hiyo, jihadi ambayo walikuwa wakipambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala imeharamishwa ndani ya miezi hiyo minne mitukufu aliyoitukuza Rabbul Izzati wal Jalal, isipokuwa pindi ambapo adui atakapoanza kuvamia. Lakini kinyume na hapo, wameharamishiwa kupambana, kutekeleza jihadi katika miezi hiyo mitukufu ambayo aliitukuza Rabbul Izzati wal Jalal, isipokuwa pale ambapo adui atakapovamia. Na jambo la pili ambalo ni sababu ya miezi hiyo kutukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lianna hurmata intihaki almaharimi fiha ashaddu min ghairiha, kwa sababu uharamu wa mtu kutekeleza yale ambayo yaliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, uharamu wa kutekeleza yale ambayo yasiyofaa unazidi zaidi tofauti na miezi mingine. Ndani ya miezi hiyo mitukufu, dhambi ambayo unaifanya ndani ya miezi hiyo mitukufu inakuwa ni maradufu zaidi kuliko na kuitekeleza katika miezi mingine ambayo hajaifadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye miezi hii. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni jukumu lako wewe kuweza kutekeleza yale ambayo ni ya kheri, ya kujikurubisha mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuachana na yale ambayo asiyoyapenda na kuyaridhia Rabbul Izzati wal Jalal. Tukitazama katika hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, wakati aliutaja mwezi wa Rajab katika ile miezi minne mitukufu ambayo aliitukuza Rabbul Izzati wal Jalal, akasema wa Rajabu Mudhara, akasema na Rajabu ya Mudhar. Mudhar ni moja katika makabila ambayo yalikuwepo zama hizo. Kwa nini Mtume alichukua mwezi wa Rajabu akaunasibisha kwenye kabila la Mudhar? Kwa sababu ilikuwepo ada kwenye miezi hii minne, vita imeharamishwa, jihadi imeharamishwa kwenye miezi hiyo minne. Allah tayari ameshaharamisha. Sasa kutokana na mwezi wa Rajabu ni mwezi ambao upo peke yake, na huku hii miezi mitatu kuanzia mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja pamoja na mwezi wa Muharramu, huku walikuwa wakijishughulisha na ibada katika nyumba tukufu ya Maka, wanajishughulisha na ibada tofauti tofauti pale katika mji mtukufu wa Maka. Sasa inafika ndani ya mwezi wa Muharramu, tayari wametoka ndani ya ibada, huku wanakuwa wakiandaa mambo yao na kuweka vitu vyao sawa, wametoka ndani ya ibada. Kwa hiyo hakuna namna ya kulitekeleza jambo lolote lile. Wakachukua wakawa wanafanya ada mwezi wa Rajabu, wakawa wanaubadili namna wanavyotaka wao, wakawa wanaubadili namna wanavyotaka wao. Mara wauchukue mwezi wa tatu ndio waufanye mwezi wa Rajab, wauite hii ndio Rajab. Wala wachukue mwezi wa nne waseme hii ndio Rajab. Kwa sababu gani? Huenda ikafikia ule mwezi wa Rajabu uliokuwa sahihi, ule mwezi wa saba, wao wakawa na shughuli zao, wao na mambo yao ambao wanataka kuyafanya katika mwezi huyo, lakini wanaokopa utukufu. Walikuwa wanatukuza hii miezi, walikuwa wanaitukuza hii miezi. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumtuma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akauendeleza utukufu wa miezi hiyo minne. Rabbul Izzati wal Jalal akaliweka hilo, lakini akaiweka sheria yende katika usawa na picha iliyokuwa nzuri, tofauti na yale ambayo walikuwa wakiyafanya wao. Wakawa wanakwepesha sasa, wanaiweka Rajabu kwenye mwezi ambao si wake, ili wapate fursa ya kufanya mambo yao yasiyofaa, ili wapate fursa ya kufanya mambo yao machafu ndani ya mwezi wa Rajab. Lakini kabila limoja tu ambalo ni kabila la Mudhar lenyewe lilikuwa halibadili mwezi wa Rajab.
Wao ilikuwa ikifika baina Jumada wa Shaaban ndiyo mwezi wa Rajabu huyo, ambao ni mwezi wa saba, ambao ni mwezi wa saba. Wao walikuwa hawabadili, wakawa wanaiweka pale pale sehemu yake, na ndio maana Mtume akanasibisha akasema wa Rajabu Mudhar, na Rajabu ya Mudhar, bi maana Rajabu ile ya kabila la Mudhar, ambao wao walikuwa hawabadili, lakini wengine walikuwa wanabadili sawa na maslahi yao binafsi. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi, na tusiwi miongoni mwa wale ambao wanaotanguliza maslahi yao binafsi mbele ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tayari tumezitaja sababu mbili kwa nini miezi hiyo imetukuzwa mbele zake Rabbul Izzati wal Jalal. Walihadha nahana Allahu ta'ala an irtikabi al-maasi fi hadhihi ash-shuhur, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kutukataza kufanya maasi ndani ya miezi hiyo mitukufu ambayo aliitukuza Rabbul Izzati wal Jalal kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, maa anna irtikaba al-ma'siyati muharramun manhiyun anhu fi hadhihi al-ashhur wa ghayriha, pamoja na kuwa mtu kufanya maasi ni jambo ambalo limeharamishwa na limekatazwa ndani ya miezi hiyo mitukufu ambayo aliitukuza Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na miezi mingine ambayo si mitukufu. Pamoja na kuwa hilo limekatazwa, lakini ndani ya miezi mitukufu Allah subhanahu wa ta'ala amesisitiza zaidi, pamoja na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ndani ya miezi mitukufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile jambo ambalo limeharamishwa ndani ya miezi mingine katika miezi mitukufu inakuwa ni ashad, inakuwa ni zaidi. Kwa hiyo mtu unapaswa kuwa makini sana, usije ukajiingiza katika matatizo. Illa annahu fi hadhihi al-ashhuri ashaddu tahrima, hili ndio ambalo namaliza kulizungumza, isipokuwa ndani ya miezi ile mitukufu haramu unazidi zaidi ya namna ilivyokuwa katika miezi mingine. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unapaswa kumuelekea Rabbul Izzati wal Jalal, unapaswa kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, si katika miezi mitukufu tu, katika miezi yote. Lakini tahadhari ambayo uliokuwa nayo katika miezi mingine izidi ndani ya miezi mitukufu, kwa sababu kama ni jema ambalo ulikuwa ukilifanya ndani ya miezi mingine, basi ujue katika miezi mitukufu jema hilo linaongezeka. Na kama ni madhambi ambayo ulikuwa ukiyafanya mambo ya haram, kwa hiyo ujue ndani ya miezi mitukufu uharamu ule unazidi. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana ndugu yangu Muislam, usije ukaingia katika matatizo. Wa amma saumu Rajab, na amma saumu ya kufunga mwezi wa Rajab. Kuna saumu ambazo zipo mtaani leo, unasikia mtu anasema mwezi wa Rajab umeingia, najiandaa kufunga saumu ya Rajab. Man ambaaka bihadha, nani ambaye alikupa habari hiyo? Nani ambaye alikujuza jambo hilo ya kwamba kuna saumu ya Rajab? Kwa hiyo saumu ya Rajab, ndugu yangu Muislamu, halikuthibiti au haikuthibiti dalili yoyote ile katika fadhila za kufunga saumu ya Rajab ala sabili alkhusus, bimaana kwa kuzungumzia bimaana khaswa saumu hii ni saumu ya Rajab. Hakuna hiyo saumu, hakuna dalili yoyote ile ambayo imethibiti au hadithi yoyote ile ambayo ni sahihi kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wama yafaluhu ba'du nnasi min takhsisi ba'd al-ayyami minhu, amma yale ambayo wanayafanya baadhi ya watu katika kuchagua baadhi ya siku katika mwezi huo wa Rajab, bisiyam, kwa kufunga, mu'taqidina fadlaha ala ghairiha, huku wakiitakidi fadhila za mwezi huo kuliko miezi mingine. Wanatekeleza ibada ya saumu, wanasema huu ni mwezi mtukufu, inabidi tufunge, tutekeleze ibada ya saumu ambayo wanaiita kuwa ni saumu ya Rajab. Hilo ni jambo ambalo haliko sawa, la asla lahu fi shar'i, ni jambo ambalo halina asli katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, la min alkitabi wala min as-sunna, si katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au katika sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Jambo hilo halina asili.
Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema ya kwamba wa amma saumu Rajab, amma saumu ya mwezi wa Rajab, bikhususihi, bimaana kwa kuikhasisisha hiyo, kuchukua ibada fulani unasema hii ni khasa kwa ajili ya Rajab, au unaichukua ibada ya saumu unasema kuwa hii ni khasa kwa ajili ya Rajab, fa ahadithuhu kulluha dhaifa, hadithi zote ambazo zilizothibiti katika kulizungumzia hilo ni hadithi ambazo ni dhaifu, bal mawdu'atun, bali ni hadithi ambazo zimepachikwa, ni hadithi ambazo zimetungwa, hazikuthibiti kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. La ya'tamidu ahlul ilmi ala shay'in minha, wana wa elimu maulama hawachukui chochote katika hizo hadithi ambazo zimethibiti katika kufunga mwezi wa Rajab au kufunga saumu ya Rajab. Maulama hawachukui chochote katika hadithi hizo, kwa sababu ni hadithi ambazo ni dhaifu, hadithi ambazo zimepachikwa, zimetungwa. Walaysat min ad-da'f alladhi yurwa fi al-fadail, na wala sio udhaifu ule ambao inaruhusu au unaruhusu kuchukua hadithi kuitaja katika mambo ya fadail na kadhalika, la, bali ni udhaifu ambao unapelekea hadithi hizo kuwekwa mbali kabisa na wala hata kutokuzitazama hizo hadithi. Ni hadithi ambazo zimetungwa, zimewekwa tu hapo, lakini hazina uthibitisho wowote ule kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Bal ammatuha min almawdu'ati almakdhubat, bali hadithi hizo zote ni katika hadithi ambazo zimepachikwa, hadithi ambazo ni za uongo. Na anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu Al-Manarul Munif, anasema ya kwamba kullu hadithin fi dhikri siyami Rajab, kila hadithi ambayo inayotaja saumu ya Rajab wa salat, pamoja na swala, fi ba'dhi layali fihi, kwenye baadhi ya usiku katika mwezi wa Rajab. Kwa sababu kuna wale ambao wanachagua baadhi ya usiku au baadhi ya masiku ndani ya mwezi wa Rajab, wanaamka usiku kuswali. Wanasema ya kwamba ndani ya mwezi wa Rajab usiku wa tarehe 27 au usiku wa tarehe fulani kuna ibada ambayo mtu anaitekeleza, anaamka usiku kutekeleza ibada hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo ndugu zangu Waislamu, tutambue ya kwamba hadithi zote ambazo zimethibiti kuhusu hilo ni hadithi ambazo ni za uongo. Ndio hapa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anamalizia akisema ya kwamba fahuwa kadhibun muftara. Hadithi zote ambazo zimethibiti katika hilo au hadithi yoyote imethibiti katika hilo ni hadithi ambayo ni ya uongo na ni uzushi ambao umezuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, sifa zote kamilifu na njema nastahiki Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla, na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, tayari tumeshazungumzia ya kwamba mwezi wa Rajab ni moja katika miezi minne mitukufu ambayo aliitukuza Rabbul Izzati wal Jalal, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kutukumbusha na kutuelekeza tufanye nini. Rabbul Izzati wal Jalal akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hiyo msidhulumu nafsi zenu. Bimaana usije ukayafanya maasi ambayo yatakuja kuzidi kipimo madhambi ambayo yatazidishwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii si dalili tosha ya kwamba katika miezi mingine unaruhusiwa kufanya yasiyofaa, la, bali yale ambayo unayafanya yasiyofaa ndani ya miezi mingine yameharamishwa na unapata madhambi, lakini katika miezi mitukufu aliyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala yanakuwa ni maradufu, yanazidishwa, bimaana uharamu wake unakuwa ni ashad, Unakuwa ni umekaziwa, ni mzito zaidi kufanya mambo hayo ndani ya miezi mitukufu aliyoitukuza Allah. Na kusikitisha, leo inafikia Waislamu wanakuwa wanadiriki miezi mitukufu na wala hawajui ya kwamba wamo ndani ya miezi mitukufu. Leo watu wanakuwaga wanahesabu ya kwamba mwezi ambao ni mwezi wa kuizidisha ibada ni mwezi wa Ramadhani tu. Wanajua Ramadhani tu, lakini ile miezi minne mitukufu aliyoifadhilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaifahamu. Hili ni jambo la kusikitisha mno. Ndugu zangu Waislamu, tuweze kujihitamu kusoma dini yetu, tuweze kujihimiza na dini yetu, kwa sababu hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuweze kuisoma dini yetu ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni vigumu wewe kuweza kutekeleza jambo vizuri hali ya kuwa haulijui. Kumbe ukitaka wewe uwe Muislamu sahihi, uwe Muislamu mzuri kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni jukumu lako wewe kuusoma Uislamu, ni jukumu lako wewe kusoma yale ambayo yanapatikana ndani ya Uislamu. Tukaizungumza na bid'a ambayo imeweza kuzushwa ndani ya mwezi wa Rajab, bid'a ya watu kufunga kuleta swaumu ambayo wanaita kuwa ni swaumu ya Rajab. Ni jambo ambalo halina dalili sahihi kutoka katika sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na hadithi zote ambazo zimethibiti katika hilo ni hadithi ambazo ni dhaif na ni uongo kabisa, zimepachikwa na kunasibishwa kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Na wale ambao wanaendelea kuitakidi hilo baada ya kuweza kubainishiwa haki, kubainishiwa lililokuwa sawa sawa, basi wajue ya kwamba wanamsemea uongo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mtume hakuifunza saumu hiyo, wala mtume hakuifunga hiyo saumu. Kwa hiyo unamsemea uongo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Man kadhaba alayya mutaammidan, yule ambaye atakayenizungumzia mimi uongo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye atakayemzungumzia mtume uongo, falyatabawa maq'adahu minan nar, basi aweze kuandaa nafasi yake katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na tahadhari iliyokuwa kubwa. Ukitazama katika nyakati ambazo tumefika ndani yake, ni bid'a zimekuwa nyingi sana. Watu wanazua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengine wanayaleta mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuyaleta katika sheria yake, wengine wanaleta mambo ambayo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama hakuyafanya wala hakuyafunza Rasulullah, wanamsemea uongo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wengine wameandaa hadi maulidi kusherekea siku ya kuzaliwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ni nani mwenye mapenzi makubwa ya kumpenda Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama zaidi ya masahaba zake watukufu ambao waliishi naye na kumtukuza na kumheshimu na kumpa nafasi yake? Hawakuyatekeleza hayo masahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wale ambao wanayafanya hayo watupe dalili ya kwamba kuna sahaba yoyote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameweza kusherekea siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hakika kusherekea uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni kuiga mila za Mayahudi na Manaswara ambao wana sherehe zao za kusherekea wale ambao wanadai ya kuwa wanawafuata katika dini zao. Tazama, Manaswara wanasherekea uzao wa Nabiyullahi Isa alayhi salam, wameweka tahdidi ya tarehe 25 mwezi wa 11, wameweka hilo hali ya kuwa ni jambo ambalo haliko sawa. Ndio sasa Waislamu wameweza kuyaingiza hayo katika dini ya Uislamu, wanaanza kusherekea siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, jambo hilo ambalo Mtume hakuwahi kulitekeleza katika maisha yake, jambo hilo ambalo maswahaba hawakulitekeleza. Hivi sisi tuna elimu gani kuwashinda maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambao wameipokea dini moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Hivi ni nani miongoni mwetu Ambaye ana elimu kumshinda Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ambaye Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alinyoosha mkono wake akimwombea dua Ibn Abbas, Allahumma faqihu fi din wa allimhu at-ta'wil, ewe Allah, ewe Allah, mpe ujuzi katika dini huyu sahaba wangu. Huyu ni Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhu, mpaka akapangwa jina hibru hadhihi al-umma, ya kwamba ni mjuzi katika huyu ummatu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Alafu huyu hakutekeleza wala hakusherekea uzao wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wewe leo unakuja unatetea ya kwamba kusherekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni haki na ni dini, unaingiza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala lile ambalo halikuwa dini wakati wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, masala ya ibada ni masala tawqifiyya, ni masala ambayo mtu kuyatekeleza ni lazima pawepo dalili. Kama tunaswali salatul jumaa ni kwa sababu kuna dalili, kuna mafunzo ambayo yanatuelekeza kuswali salatul jumaa. Kama tunafunga saumu Ramadhan ni kwa sababu kuna dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ya kutekeleza ibada hiyo. Ipo wapi dalili ya kufanya al-ihtifalu bimaulidin nabawi? Ipo wapi dalili ya kusherekea uzaliwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, kuzaliwa kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama? Dalili iko wapi? Imeisha karne ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, imeisha karne ya wale ambao ni matabiin ambao waliichukua dini kutoka kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Imeisha karne ya atba'u tabi'in, wale ambao waliichukua dini kutoka kwa matabiin. Hizi ni karne tatu bora ambazo alizitukuza Allah, ambazo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama tayari amezungumza ya kwamba ni karne bora, khairun nasi karni, watu waliokuwa bora ni karne yangu mimi, ile karne ya kwanza. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watakaokuja baada yao, kisha wale ambao tena watakuja baada yao. Karne tatu bora, karne ya Mtume Muhammad na maswahaba, karne ya matabiin na karne ya atba'u tabi'in. Karne tatu bora. Hizi karne zimeisha, inaanza karne ya nne. Watu wanazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanazua, wanaileta maulid. Maulidi imeanzishwa wapi ndugu zangu Waislamu? Imeanzishwa katika karne ya nne, pindi ambapo ilikuwa ni utawala wa Al-Ubaidiyuna ambao walikuwa wanatawala katika nchi ya Misri pamoja na pande za kaskazini mwa Afrika. Pindi ambapo walikuwa wanatawala huko Daulatul Ubaidiyin, ndipo ambapo walipoanzisha hawa kusherekea siku kuu ya kuzaliwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndani ya karne ya nne tayari wameanza hii bid'a ya kusherekea kuzaliwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, tuwe na tahadhari iliyokuwa kubwa. Je, hawa ambao walilianza hili kweli walikuwa na elimu kumshinda Abu Bakr? Walikuwa na mapenzi makubwa kwa Mtume kuliko Umar? Walikuwa na mapenzi makubwa kwa Mtume kuliko Uthman? Walikuwa na mapenzi makubwa kwa Mtume kuliko Ali ibn Abi Talib, pamoja na maswahaba wengine, pamoja na Ibn Abbas ambaye ni msomi mkubwa sana katika maswahaba? Walikuwa na ujuzi wowote kuwashinda hawa, lakini hawakulitekeleza hilo. Wewe ni nani ambaye unakuja kusherekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama? Ndugu zangu Waislamu, mambo ambayo hata akili iliyosalimika haiwezi kayapokea. Iweje wewe jambo ambalo halikuthibiti wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibada zote, ili jambo liweze kuingia katika dini ya Allah, ili jambo tuweze kulichukulia kwamba ni ibada, imma kuna mafunzo yake katika kitabu cha Allah, ambacho kitabu cha Allah kimeteremka katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au pakawepo dalili katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, au walilifanya maswahaba ridwanullahi alaihim na wote wakakubaliana kulitekeleza hilo jambo, ndio tutachukua hilo jambo tuliingize katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na yale ambayo waliyaleta maswahaba kwa maslahi ya dini nayo pia yanaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume ameshasema ni jukumu lenu kunifata mimi na kuwafata maswahaba zangu hawa watukufu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, iweje jambo ambalo baadhi ya watu wanalinasibisha katika dini na wanasema kuwa ni ibada, ambalo limeanzwa baada ya hawa wote kuondoka, tayari wameshatoka katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi wahi uliteremka baada ya Muhammad? Hivi alikuja yoyote katika maswahaba kwenye baada ya karne tatu bora akaja akazungumza ya kwamba tulikuwa tunafanya hili wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Yani jambo hili ndugu zangu Waislamu ni sawasawa na kumchukua mtu ambaye amefariki kwenye mwaka au kwenye tuseme kwenye mwaka wa 10 au wa 11. Kwa mfano huu, kama kwa mwaka ambao walifia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwaka wa 11. Tuchukue mfano ya kwamba mtu ambaye amekufa mwaka wa 11, kisha mtoto ambaye amezaliwa baada ya karne tatu, mtoto ambaye amezaliwa baada ya karne tatu ije mpaka karne ya 4 au karne ya 3 mwishoni, mtoto ambaye amezaliwa tuanze kutafuta dalili ya kunasibisha kusema kwamba huyu mtoto ni mtoto wa yule mzee ambaye alikufa mwaka wa 11. Linaingia akilini hili? Haliingia akilini hata kidogo. Iweje wahi umekatika baada ya kufa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, maswahaba wameishi wameshatoweka, alafu uje ulete jambo lipya ulinasibisha kwamba lipo katika dini ya Allah? Hii ni dalili tosha ya kwamba hawa watu ambao wanayafanya haya mambo wanafata matamanivu ya nafsi zao na wala hawafati dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawafati sheria hawa watu, bali wafanye hayo mambo yao basi, wasiyanathibishi katika dini, kwa sababu haya mambo hayana dalili kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kutoka kwa maswahaba. Hili jambo halina dalili, wafanye mambo yao, wafanye hayo mambo, lakini wasiyanasibishi kwenye dini. Hilo jambo halipo kabisa katika dini ya Allah. Na kama humu ndani ya masjidi kuna wale ambao wanasherekea maulidi, kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuanzia leo waachane na hilo jambo, halina asli katika dini. Unamsemea Mtume uongo, na hakika kumsemea Mtume uongo ni katika madhambi makubwa makubwa ambayo yatakupelekea wewe kuingia katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutukinga na atuweke mbali na moto wake wa Jahannam. Tunamwomba Rabbul Izzati wal Jalal aweze kutujalia mwisho uliokuwa mwema. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله